Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu, niambie majina yako.
Kwa majina naitwa Enoch Samuel,
Unaishi wapi?
naishi Temeke Mwembe Yanga.
Haya, mimi hapa nina maswali ya kwenye Biblia. Katika Biblia, niambie ni mstari upi mfupi sana na unatoka kwenye kitabu gani, au niambie kitabu gani?
Yohana 11:35 kwa Biblia ya Kiingereza.
Yohana 11:35.
35.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambie unaitwa nani na unakaa wapi, unaishi wapi?
Kwa majina naitwa Mary Geoffrey, naishi huku Temeke.
Haya, mimi na maswali hapa mawili tu. Swali la kwanza, uniambie mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa ni mwamuzi wa wana wa Israel.
Mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa mwamuzi wa Israeli anaitwa Debora.
Debora. Haya, na uniambie rafiki mkuu wa Daudi alikuwa anaitwa nani?
Rafiki mkuu wa Daudi alikuwa anaitwa Jonathan.
Jonathan. Haya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu, niambie majina yako na unapoishi.
Naitwa Elisha Samuel, naishi Temeke.
Haya, nina maswali hapa kutoka kwenye Biblia eh? Maswali mawili tu. Swali la kwanza uniambie ni nani aliandika vitabu vingi zaidi kupitia Agano Jipya?
Paulo.
Methusela aliishi miaka mingapi na ameandikwa kwenye kitabu gani?
999.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uniambie unaitwa nani na unaishi wapi?
Naitwa Abigail Frank, natokea Vikindu.
Ehe, na maswali hapa kwenye Biblia, si ndio eh? Haya, uniambie kitabu kirefu zaidi katika Biblia ni kipi?
Zaburi.
Aha, okay, sawa. Na swali la mwisho, baba wa Yohana Mbatizaji aliitwa nani?
Zekaria.
Zekaria. Tuma basi salamu kwenda kwa wapendwa wako, na kama una wimbo ambao unatamani uweze kuutazama, hii ndio nafasi yako.
Na washauri wasome Biblia.
Ehe, nani na nani?
Mimi na wao.
Ehe, kina nani? Salamu namtumia nani na nani?
Nawatumia Watanzania wote.
Tuasifiwe.
Amina.
Haya, mimi nakuuliza nani aliandika vitabu vingi sana kwenye Agano Jipya?
Paulo.
Na uniambie mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa mwamuzi wa wana wa Israeli aliitwa nani?
Debora.
Basi swali la mwisho kabisa, niambie amri ya kwanza inasemaje?
Mimi ni Bwana Mungu wako nilikutoa nchi ya Misri, usiabudu miungu mingine ila mimi.
Hiyo ndo amri ya kwanza. Una hakika kabisa? Aya, tuma salamu zako kwenda kwa wapendwa wako.
Mimi nachoambia wazidi sana kusoma Biblia na wamwamini Mwenyezi Mungu.
Ehe, nani na nani salamu ziende kwao?
Wote wanaoifuatilia Sibuka.
Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM Radio, nichukue nafasi hii kukukaribisha tena katika kipindi chetu pendwa cha malezi ya watoto. Majina yangu naitwa Mchungaji Dr. Winfrida James Rwezaula, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya watoto. Ninamshukuru sana Mungu kwa wema wake ambaye ametujalia leo kuwa na nafasi nyingine ya kuyashiriki mafundisho yanayohusiana na malezi ya watoto. Kipindi chetu leo au somo letu kichwa chake kinaitwa Ukuhani wa Mzazi. Ukuhani wa mzazi. Kabla hatujaendelea, naomba basi tumwalike Roho Mtakatifu akawe mwalimu, akatufafanulie sheria, akatuelekeze na yale maelekezo tukapate kuyaelewa kwa ajili ya utukufu wake. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha siku ya leo. Wewe ni mwema siku zote, Mungu ambaye hata siku moja huwezi kulinganishwa wala kufananishwa. Na wewe umetuagiza tukawe ni watoto wako, tukayafanye yale yatupasayo. Na ninaomba tunapoenda kuanza kipindi hiki cha malezi ya watoto, kila anayesikia na kila atakayesikia, Mungu wa mbinguni ukawe msaada wake, na ninaamini hakika siku ya leo kila mmoja wetu atauona utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo Baba tuomba na kushukuru, amen. Kama nilivyotangulia kusema, somo letu linaitwa ukuhani wa mzazi. Kuhani ni nani? Kuhani ni mtu ambaye katika Agano la Kale alikuwa na kazi kubwa ya kusimama kati ya watu na Mungu, na alihusika kuwapa watu maagizo, lakini pia alihusika kuyachukua yale yaliyo ya Mungu kuyapeleka kwa watu. Na jambo lingine, alisimamia sadaka. Alikuwa akisimama akiwafundisha watu namna ya kumtolea Mungu, lakini namna ya kuyaishi maisha ambayo watu wenyewe niseme maisha yao kugeuka kuwa sadaka. Sasa wale watu walipokea sadaka mikononi mwa watu, lakini zile sadaka walikuwa tayari wameshatoa maelekezo. Na kwa sababu huyu mtu anasimama kati ya Mungu na mwanadamu, maana yake anachukua yale au zile sheria za Mungu anazipeleka kwa watu na kusimamia kuhakikisha zile sheria watu wanaziishi. Lakini pia alihusika kuwatakasa watu. Yaani maana yake alikuwa akichinja mnyama au akichinjwa wanyama, ile damu ya wanyama walinyunyizwa watu ili kuweza kuwatakasa. Kwa hiyo kuhani alikuwa ni mtu wa shughuli. Sasa leo tunataka tuangalie ukuhani wa mzazi. Mzazi ana shughuli kubwa juu ya mtoto. Wiki iliyopita tuliangalia juu ya mzazi kumwombea mtoto au maombi ya mzazi. Sasa kuhani anaenda mbele, aishi tu kwenye kuomba, aishi tu kwenye kutoa sadaka, lakini pia anahusika na kuzileta sheria za Mungu mbele ya watu na kuzisimamia, kuhakikisha zile sheria zinatekelezwa. Sasa wewe kama mzazi na mlezi, ujue una jukumu kubwa. Nyakati hizi zimejaa watu wanaojitetea. Unakuta mtu anasema, mimi niko bize, jamani, niko bize, nina shughuli nyingi. Jamani, mimi biashara yangu imenifunga. Jamani, mimi nina watoto wengi, watoto wana matatizo. Jamani, kila mtu ana maelezo yake. Lakini leo Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu ahusike kuwa mwalimu ili tujue namna ya kutimiza wajibu wetu na kusimama katika zamu zinazotupasa. Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Ayubu 1 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao. Nitarudia mstari wa 4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketeza kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mara nyingi huwa tunasikia wasifu, sijui ni wasifu, nafikiri ni wasifu. Tunasikiaga wasifu wa marehemu, alisoma shule gani, ndoa, mambo aliyoyafanya, alafu mwisho anamaliza kama alikuwa alifia hospitali, wanaweka kipengele kuugua, kipengele cha mwisho kufariki, alafu shukrani. Sasa huyu mzee Ayubu huyu, mimi nafikiri ni funzo kubwa kwetu sisi wazazi. Sifa ya kwanza anayoitaja Mungu ni ukamilifu. Ni ukamilifu. Zamani wakati najifunza hesabu nikiwa mdogo, kulikuwa na aina za namba. Namba kamili. Wanasema namba kamili huwa ni namba inayogawanyika kwa mbili. Kwa Kiingereza inaitwa integer. Lakini maisha ya Ayubu hapa, kwa lugha ya wenzetu hii, tungesema huyu mzee alikuwa ndani na integrity. Yaani huyu mtu alikuwa ni mkamilifu. Yaani ndio kitu cha kwanza kinamtangaza Ayubu. Tena anasema mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Lakini sifa ya pili, walizaliwa watoto kwake, wana 7 na binti watatu, maana yake watoto 10. Mstari wa 3 unataja mali. Mali alizokuwa nazo Ayubu. Huwa mara nyingine huwa nauliza watu, wewe ni mfugaji eh? Una bata wangapi? Anasema mmoja. Wewe ni mfugaji eh? Una ng'ombe wangapi? Sina. Wewe ni mfugaji eh? Una kuku wangapi? Wawili. Wewe ni mfugaji eh? Una kondoo? Lakini hebu msikilize mzazi huyu aliyesimama kama kuhani. Ndugu mtazamaji, mbele za Mungu, niseme mbele za Mungu, hatutakuwa na cha kujitetea kwa habari ya kulea watoto. Huyu mzazi alikuwa kwanza ni mcha Mungu kama wewe na mimi, ni mcha Mungu kama wewe na mimi. Lakini sifa ya pili, alikuwa na watoto kama wewe na mimi. Bahati mbaya au bahati nzuri, mimi nasema sijafikisha idadi ya Ayubu, labda wale ninaowalea.
Ayubu alikuwa na watoto 10, mimi sijafikisha hiyo idadi, hata nusu yake sina. Lakini namba 3, siku hizi wanasema bilionea namba 1, namba 2, namba 3. Biblia inasema alikuwa ni mtu mkuu sana katika nchi ya mashariki. Alikuwa mkuu sana, maana alikuwa bilionea. Alikuwa na watu wengi kwenye nyumba yake, alikuwa na mali za kondoo, alikuwa na mali za ng'ombe, alikuwa na punda wa kubeba mizigo, alikuwa majozi ya ng'ombe yalikuwa ya kilima. Maana yake tungesema alikuwa na matrekta kwa nyakati zile. Alikuwa na watu wanasimamia hiyo mifugo huko, lakini alikuwa na familia. Sisi tunapokuwa na mali, familia zinapotea. Sisi tunapokuwa na mali niliwahi kukutana na mtu mmoja mahali fulani, anasema yeye tangu darasa la kwanza mpaka chuo kikuu amesoma nje ya nchi, na akasema pocket money yake kwa wakati ule ilikuwa ni zaidi ya milioni 10. Sasa akaja kupata kazi, akawa anapata mshahara mkubwa, lakini ulikuwa ufikii vile viwango. Lakini wazazi walikuwa hata hawana muda wa kwenda hata shule. Mtoto akifunga hawana muda nyumbani. Na wengine sasa, hata wewe unayeniangalia, inawezekana ni daktari, inawezekana ni mfanyabiashara, inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni mhubiri. Hatuna muda na watoto, hatuna muda na watoto. Basi umempeleka mtoto shule, anaporudi nyumbani, sijui amempa homework, sijui analala shule. Badilisha ratiba zako, badilisha ratiba zako. Kama inawezekana analala shule, anapokuwa likizo, na wewe chukue likizo ukae na mtoto wako. Chukua likizo kakae na watoto wako. Ainisha vitu vingine. Mimi mume wangu aliniacha na watoto wadogo. Mtoto mkubwa alikuwa darasa la 3, mtoto wa pili alikuwa darasa la kwanza, mtoto wa tatu alikuwa nasari, mdogo sana, mdogo alikuwa na mwezi mmoja. Lakini siku moja Mungu akaniambia kwamba kwa sababu nilikuwa nasafiri, lazima nimtumikie Mungu. Nikija nakuta uniform zimepotea. Kuna siku nilikuta watoto wakaniambia wiki nzima watoto hawakwenda shule, na nilikuwa nimeshona uniform 5 kwamba kila siku ina uniform yake ili wasishindwe kwenda shule. Kumbe walipofua zile uniform, mimi niko safari, zile uniform wakazisahau nje, jirani akaja kuanua zile nguo. Sasa narudi wananiambia watoto hawajawahi kwenda shule, uniform zilipotea. Ndio jirani ananiambia, anasema tena jirani yangu huyu alirudi sijui saa 8 za usiku, ni mbaba, akazianua hizo nguo, mke wake hakuziona. Ndiye anakuja kuniambia sasa, mama, nilikuta nguo za ulikuwa umesafiri, nikakuta nguo za watoto saa 8 usiku, nikahofu watazichukua wezi, maana nyumba tulikuwa tunaishi ilikuwa ina fence. Kwa hiyo chukua tu nguo, lakini watoto wana wiki nzima hawajaenda shule. Na siku moja Mungu akaniambia, katafute shule ya kulala, tafuta shule ya kulala. Tena nikaambiwa kabisa, nenda Uganda katafute shule ya kulala. Nyakati hizo kulikuwa na shule chache huku za private.
Nikaenda Uganda, katafuta shule ya kulala, Mungu akanijalia, nikapata shule, nikawapeleka watoto, lakini nilijipangia utaratibu. Wakati watoto wanapokuwa wamefunga shule, hata nikialikwa siendi, na mimi ninafunga shule, naenda nyakati ambazo watoto hawajafunga shule. Mimi mtoto wangu kama anasoma, analala shule, akija na mimi maana yake niko likizo na kaa naye, naangalia mapandikizi gani yaliwekwa ndani, vitu gani viliwekwa, napata vitu vya kumwombea. Kwa hiyo niseme, wakati mwingine wewe ni mfanyabiashara au umeajiriwa, iko miji ina misongamano mikubwa, mfano Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma, na kwa sasa hivi Dodoma nayo imeongezeka, miji ambayo imesongwa. Hata ukitoka kazini ufiki muda uliopangwa au muda unaotarajia kufika. Pata muda ukae na watoto wako. Pata muda ukae na watoto wako. Wewe ni kuhani wa Mungu. Usiweke kisingizio cha kazi, usiweke kisingizio cha biashara, usiweke kisingizio sijui cha vitu gani. Na mtu mwingine anasema na mambo mengi eh? Niko bize, niko bize. Nikwambie hivi, ubize ulionao, ninaomba waongeze na watoto wako wakukipu bize. Ongeza na watoto wako. Watoto tunawatupia wasichana wa kazi, watoto tunawatupia majirani, watoto tunamtupia mtu yoyote. Kakae na watoto wako. Kama ni kuwarekebisha, warekebishe mwenyewe. Kama ni kuwasaidia, kawasaidie mwenyewe. Kama ni kuwawezesha, kawawezeshe mwenyewe. Zamani mimi wakati nazaliwa nilikuwa nakuta mtoto anaenda kulelewa kwa mjomba, mtoto anaenda kulelewa kwa shangazi, mtoto anaenda kulelewa si kwa nani nani. Siku hizi watoto hawalelewi kwa wajomba, si kwa shangazi, ni mara chache wanalelewa shule. Lakini yule mtoto aliyelelewa na bibi au na mjomba au sijui na nani, usije ukashangaa yule mtoto, usije ukashangaa yule mtoto, ukashangaa yule mtoto. Maana yake kwenye familia yako kuna familia hizi au familia hizi. Huyu aliyekaa kwa shangazi atakuwa na desturi za shangazi, huyu aliyekaa kwa mjomba atakuwa na desturi za mjomba, huyo aliyekaa naye atakuwa na desturi za nyumbani. Kwa hiyo huwa wanasema kuna nguo two in one, au kuna nyumba imejengwa lakini ni nyumba moja lakini wanakaa familia mbili. Ni nyumba moja lakini wanakaa familia mbili. Ndivyo na familia yako ilivyo. Sasa wewe ya kwako haina cha mjomba, haina cha shangazi, ni familia moja, lakini tabia ambazo watoto wako wanazo, tabia walizonazo watoto wako ni za nyumbani kwao na msichana wa kazi. Tabia ambazo watoto wako wanazo ni za nyumbani kwao na msichana wa kazi. Najua kuna kitu unakipata hapa. Tabia watoto wako walizonazo ni za watoto wa jirani zako, yaani tabia za jirani ndio ziko nyumbani kwako. Sasa huyu Ayubu anatufundisha pamoja na pesa alizokuwa nazo, pamoja na mali alizokuwa nazo, pamoja na wafanyakazi aliokuwa nao, Biblia inasema hivi, watoto wake, kinachodhihirisha kwamba hii familia ilikuwa na hela, kinachodhihirisha ni birthday za watoto. Kila mtoto alikuwa na birthday yake, na sio birthday. Ngoja tusome tena tusikilizane wapendwa. Birthday wewe unakula tu keki. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 4, nao wanawe huenda na kufanya karamu.
katika nyumba ya kila mwana, ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Kinachodhihirisha hii familia ilikuwa na fedha ni zile, ni karamu. Sasa usiseme birthdays, ni karamu. Sijajua tafsiri nzuri ya karamu, sijaangalia kwenye kamusi, lakini karamu ni sherehe kubwa inayounganisha kula na kunywa na kufurahi. Kwa hiyo huyu siku yake ya kuzaliwa ikifika ni karamu, wanaalikwa ndugu, wanaenda kwenye hiyo nyumba wanasherekea. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na watoto 10, kila mtoto ana karamu yake, na si rahisi kukuta watoto wote wamezaliwa siku moja. Hapana, labda kama ni mapacha unaweza ukakuta labda mwingine amezaliwa mwezi wa pili, mwingine kazaliwa mwezi wa 7, mwingine kazaliwa mwezi wa 8, mwingine mwezi wa 10, mwingine mwezi wa 12, mwingine miezi 12, wamepishana tarehe. Kwa hiyo ni karamu karibu kila mwezi, sherehe kila mwezi, ni kula na kunywa na kuburudika. Lakini Ayubu alichokuwa anafanya, Biblia inasema hivi: basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Ni kazi yako kutakasa watoto wako katika ulimwengu wa roho. Watoto tunawaacha, hatuendi kama makuhani mbele za Mungu. Utuma karamu zikiisha, anawatuma, anatuma kwao, anawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ni mara ngapi umetoa sadaka za wanao? Ni mara ngapi umetoa sadaka ya mwanao mbele za Mungu, mbele za madhabahu ya Mungu? Ni mara ngapi tumefanya hivyo? Na tunataka watoto wetu wawe katika hali fulani ya kumpenda Mungu, wawe katika hali fulani kiuchumi, wasiwe wala rushwa, wakifanya kazi wasiwe waongo, wakifanya kazi ya, ni mara ngapi? Na mara nyingine wanafanya manyanga wa watoto. Na siku hizi tumepewa wimbo tunauimba, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Tunaimba huo wimbo. Serikali imetamani watoto wapate msaada, na wakati mwingine tunataka wachungaji wafanye hizi kazi. Ni kweli wafanye, sikatai, lakini naomba ukuhani uanzie kwenye nyumba zetu ili tupunguze mgogoro. Biblia, japokuwa leo sifundishi wajane, inazungumza katika Timotheo ya kwamba ikiwa watoto, kwanza mjane au analea watoto, mjane au anakaribisha wageni, mjane asaidie watu. Na anasema kama watoto wanaishi na mjane, wajifunze kutenda mema, alafu wasaidie hawa wajane ili kanisa lisilemewe, ili kanisa lisilemewe na mzigo. Siku moja niliwahi kutembea kanisa moja, bahati mbaya sio la hapa Tanzania. Niliwahi kutembea kanisa moja, ukakuta yule mchungaji anaitwa senior pastor, ana wachungaji 5,000. Fikiria kanisa kama hilo lenye wachungaji 5,000. Lile kanisa lina washirika zaidi ya milioni 1.
Sasa waangalie wajane walioko humu kanisani, wajane waliomo kanisani. Sasa Biblia inasema hivi, watoto wafanye hizo shughuli, walipunguzie kanisa mzigo. Na mimi ninasema hivi, mzazi uwe kuhani, ulipunguzie kanisa mzigo na mgogoro kwa ajili ya watoto. Punguza mgogoro mzazi, fanya kitu, wewe ni kuhani. Hebu tusome tena kitabu cha Hosea, maana mwingine anasema makuhani tu ni wachungaji. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 sema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa sababu umeikataa au umeisahau sheria ya Mungu wako, Mungu naye atawasahau watoto wako. Ninapoishika sheria, unapoishika sheria, kanuni ya Mungu anataka ile sheria uifundishe kama kuhani, ile sheria uielekeze kama kuhani, uielekeze. Siku moja mwanangu mmoja alikuwa mdogo, wakati ule shilingi 5 ilikuwa inatumika, kwa tunatumia shilingi 1, shilingi 1, shilingi 5. Sasa nikampa mtoto shilingi 5, nikamwambia hii ni ya sadaka. Mtoto akasema, mimi mama sichukui, hii huwaga hainunui kitu, mimi sitaki, ni ndogo. Nikamwambia si uchukue tu mwanangu. Sasa sichukui, nibadilishie. Sasa wewe ni kuhani, kufundisha watoto wako kumtolea Mungu, unavyovifanya ni kama vitu vya kitoto, mpaka watoto wanakugomea. Siku hiyo nilijifunza kasa, kumbe mtoto anatakiwa apewe sadaka kubwa. Fundisha habari ya matoleo, fundisha habari ya kumcha Mungu, na wewe utoe sadaka ukiwa mfano. Ukisoma Mwanzo 22 habari za Ibrahimu anapoenda kutoa sadaka na Isaka, aliwaambia watumwa kwamba mkae hapa, ngoja sisi twende mbele hapo tukamtolee Mungu sadaka, mimi na kijana. Yule mtoto, wana saikolojia wanasema yule mtoto alikuwa kama na miaka 8 hivi, takriban miaka 8. Yule mtoto anamwambia baba yake, anamuita baba, baba anaita mimi hapa. Anasema kuni naziona, yuko wapi sadaka wa kuteketezwa? Akasema mwanangu, Bwana atajipatia sadaka huko. Katoto ka miaka 8 kanajua kwenda kutoa sadaka. Kwenda kutoa sadaka lazima uwe na kuni, uwe na sadaka, uwe na kisu. Ibrahimu alikuwa ni kuhani kwenye familia. Niulize mchana wa leo au siku ya leo, wewe ni nani kwenye familia yako? Na mara nyingine tunasukuma zile kazi kwa baadhi ya watu. Mtoto anaweza kuja anauliza kitu au anahitaji kitu cha kikuhani kwako, mwambie nenda kwa dada yako, nenda kwa kaka yako, kamwambie mamako, kamwambie babako. Lakini yule mtoto amekuja kwako, wewe ndio kuhani wa mtoto, kwa sababu umeikataa sheria ya Mungu. Mungu naye atakukataa wewe, lakini pia atawakataa na watoto wako, atawaacha, hatawafundisha. Katika Isaya 54 anasema na watoto wako watakuwa wamefundishwa na Mungu. Mungu akiona zile hatua zangu, akiona zile hatua zako, anachukua jukumu la kuingilia kati. Mimi ninafanya kipande changu ili Mungu akamilishe kile kipande chake. Sasa niseme hivi, siku hii ya leo Mungu anakutaka usimame kwenye nafasi yako.
Usimame kama kuhani, ufundishe, uelekeze, uwe mfano, lakini pia utoe sadaka. Kuhani alikuwa akienda kwenye madhabahu na damu. Kuhani alikuwa akienda kwenye madhabahu na sadaka zake, amebeba libakuli limejaa damu, anaenda kuwatakasa watu. Nenda na sadaka zako kwa ajili ya watoto wako, katoe sadaka, kafundishe, kasimamie mafundisho unayoyatoa. Usimtupie msichana wa kazi nini majukumu yako, alafu usikubali familia yako ikawa kama ni yani ina vipande. Humo ndani kuna mjomba, humo ndani kuna mashemeji, humo ndani kuna nini. Yani familia yako ni kama mimi niite chai maharage, ina michanganyo changanyo. Hapana, wewe familia yako inatakiwa iwe familia yako, iwe na type ya kwako, iwe na mazingira ya kwako, iwe na maelekezo ya kwako. Haijalishi wewe ni baba na mama, haijalishi ni mama kama mimi, unaishi labda mume alishatangulia au hukubahatika labda kuwa moja mbili, lakini huwe ni mtu ambaye ni aina yako. Siku hii ya leo mimi nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu Mungu ananitaka mimi pamoja na wewe tuwe makuhani wa familia zetu. Hakuna mtu atakayesimama kwa niaba yako, hakuna mtu atakayefanya majukumu yako. Wewe unatakiwa usimame kama mhudumu wa familia yako. Na mimi nimshukuru Mungu kwa sababu yako kwa siku ya leo. Yako mambo mengi tunajifunza kila siku. Tunamhitaji Mungu. Na wakati mwingine niliwahi kufundisha hivi, unaweza ukasimama katika nafasi yako lakini ukaliona badiliko au ukaiona kazi inayofanyika sio iliyolengwa, kazi lengwa. Hiyo isikupe mashaka. Wewe fanya jukumu lako, fanya kipande chako, ile sehemu inayosalia umwachie Mungu. Na kwa maneno hayo niseme Mungu akubariki. Natamani niombe na wewe. Ziko changamoto nyingi, yako mambo mengi hatujayakamilisha. Hata na mimi najifunza kila siku namna ya kuwalea watoto. Pamoja na kwamba watoto wangu wamekuwa, lakini najifunza kila siku. Kila siku. Kila siku sijafika, lakini natamani Mungu anisaidie hata niwafundishe watoto namna ya kukaa na wajukuu, kuwaelekeza, na niwafundishe wajukuu labda na wao namna ya kuwalea hata watoto wao. Sasa wakati huu nitaenda kuomba pamoja na wewe ili neema ya Mungu iweze kutusaidia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu. Kipekee ni kushukuru kwa Roho wako Mtakatifu anayetukumbusha na anayetufundisha mambo muhimu yatupasayo. Ninakushukuru kwa sababu wewe u mweza wa yote. Tunahitaji neema yako iliyo kuu, pendo wako ajabu endelee kuwa wazi juu ya maisha yetu. Mungu, tunakushukuru. Wewe ni kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Siku hii ya leo, yale tuliyojifunza, kuna mahali tumepuuza, kuna mahali tumefanya, kuna mahali tunasikia maumivu, lakini niombe Mungu, endelea kuwa mtetezi na msaada wetu wa karibu. Wewe ni Mungu ambaye macho yetu, nafsi zetu zinatamani kutembea na wewe. Ninakushukuru kwa sababu kamwe hutashindwa, na ninakurudishia sifa kuna utukufu kwa sababu ya huyu mwanao. Na ninapoomba mchana wa leo, namuona mtu mwenye uchungu, ule uchungu uliotokana na uzembe, nami nauliza rehema zako e Bwana zikashuke juu yake, ukawe ni mtetezi na msaada wake wa karibu, kwa sababu muda aliyoupoteza anaujutia. Lakini nikuombe Mungu, ukawe msaada wa karibu, ukawe tumaini la kweli, kwa kuwa wewe peke yako ni Mungu mwenye nguvu zote. Ninakushukuru Baba, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, nipende kukushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nami katika kipindi hiki, lakini nimshukuru Mungu kwa sababu kila siku anatufundisha. Lakini nikualike pia kipindi kijacho usikose, muda kama huu na majira kama haya. Mungu akubariki, niseme kwa heri. Barikiwe sana.
EAGT. Sibuka TV.